Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa, na hii ni moja kati ya issue ambayo tena imeweza kulipuka kwa mara nyingine na kuchukua nafasi kubwa sana. Kumbuka kwamba moja kati ya superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz bwana, ambaye ni moja kati ya artist mwenye mafanikio makubwa zaidi kuzidi mafanikio ya maartist wengine kutokea hapa 255. Lakini pia mimi napenda kumuita the door opener kutokana na vitu vingi ambavyo amezidi kuvifanya na of course vinazidi kushow up namna ambavyo amezidi kuexcel au kuelevate kwa namna moja nyingine. So ni moja kati ya mtu ambaye mwenye mafanikio makubwa sana katika industry ya hapa 255, na kuna jambo zito ambalo limechukua nafasi kubwa sana ndani ya hili wiki kwa baada ya yeye kuweza kuhusishwa na mambo ambayo amekuwa akiyafanya P Diddy, ambayo of course ameonekana ni mambo machafu zaidi na amekuwa akivunja maadili pia na miiko ya hapa Tanzania, lakini pia na duniani kote, kwa sababu ni vitu ambavyo hatukutarajia vinaweza vikafanywa na mtu ambaye amekuwa akispeak zile, naweza nikasema ni motivation za kuweza kuwa influence watu wawe positive, wafanye vitu ambavyo vinakuwa ni chanya, vyenye mwelekeo chanya na vitu kama hivyo kama P Diddy, kwa sababu tumekuwa tukiona baadhi ya interview zake akiwa ana express vitu kama hivyo. So ni mtu ambaye mwenye mafanikio makubwa sana duniani akiwa na utajiri wa takriban bilioni 1 za Kimarekani, lakini pia ukiachana na hapo, pia amekuwa ni mtu ambaye ni mfanyabiashara, anamiliki biashara mbalimbali kama kiwanda chake cha kutengeneza whisky kinaitwa De Leon, ambayo of course ni moja kati ya whisky expensive sana na inayokubalika na idadi kubwa ya watu. Lakini at the end of the day bwana, ni mtu pia ambaye anajihusisha na masuala ya kimuziki, ni artist, lakini pia na record label yake ambayo inaitwa Bad Boy Records, lakini pia ni mtu ambaye anamiliki mijengo mbalimbali of course katika real estate business na vitu kama hizo, lakini amekuja kuhusishwa na biashara pia ambazo za usafirishaji wa binadamu, yani za biashara za kwenda kuwauza katika masuala ya kingono, lakini pia yeye mwenyewe pia ameonekana akiwatendea tendo la kinyama naweza nikasema, hasa macelebrity wakubwa ambao wamejihusisha kwenye engo ya music pindi ambapo wanahitaji kutaka kupata msaada pale. So kuna baadhi ya maartist kutokea Afrika pia wameweza kuhusishwa na vitu kama hivyo, kama French Montana ambao ni bonge la rapper ambaye of course asili yake ni kutoka Morocco, lakini pia ukiachana pia na hao pia kuna Burna Boy, kuna Diamond Platnumz kutoka hapa 255. Hao wote bwana wameweza kuhusishwa na vitendo ambavyo amekuwa akivifanya P Diddy au Puff Daddy. So wakati hili sakata bwana anazidi kuendelea na mambo mengi yanazidi kuzungumzwa, na ni moja kati ya mtu ambaye amechukua nafasi kubwa sana ya kuweza kuzungumzwa duniani kote. Kuna jipya ambalo limeweza kuibuka kwa sababu moja kati ya watu ambao ni mainfluencer kutokea hapa 255 ambao of course wamekuwa wakiweka wazi vitu vingi sana katika mitandao ya kijamii, na haswa ameonekana kwamba amekuwa akienda against sana na Diamond Platnumz ambaye si mwingine bali ni Mwijaku bwana, ameweza kufunguka tena kwa mara nyingine kwa kuweza kudai kwamba mtu yoyote ambaye alishafika nyumbani kwa P Diddy basi hakutoka salama. Nakumbuka kwamba hivi recently pia aliweza kuanzisha moja kati ya mada ambayo ilichukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii pia iliweza kuenda against pia na Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kwenye usiku wa Haujui alipokuwa anazindua Wasafi Festival kwa kuweza kudeclare kwamba anahitaji kuwa tajiri namba moja duniani, na Mwijaku aliweza kutoka hadharani na kipindi hicho alikuwepo yuko Marekani na kuweza kudai kwamba hakuna namna yote ambayo inaweza kumfanya Diamond Platnumz kuweza kuwa tajiri namba moja duniani, kwa sababu kwanza watu ambao wanazungukwa nao ni watu ambao wote wanamuinamia, wanamuita bosi, lakini pia ni watu ambao of course hawana mawazo ambayo ya kitofauti ya kumfanya aweze kuthink outside the box. Na akampa pia ushauri kwamba atafute either mwanadada mzuri ambaye yuko bright kichwani, ambaye huyu atakuwa kazi yake ni kukutana na matajiri wakubwa ambao of course wanaweza kumpa chance ya kuweza kumkaribisha Diamond Platnumz katika baadhi ya dina na vitu kama hivyo, ili aweze kupata chance za kuongea madili mazito zaidi, ili mwisho wa siku bwana aweze kuokota fedha nyingi sana. Lakini at the end of the day kauli kama hizi ziliweza kumuudhi pia Diamond Platnumz na kuweza kumfanya pia Diamond Platnumz kuweza ku comments chini ya page ya Mwijaku na kuweza kudai kwamba atafute tajiri yake hata mmoja ili aweze kushow up zile mali, baada ya kauli ya Mwijaku kuweza kudai kwamba utajiri anaonao bwana hauwezi kumfikia hata Vunja Bei hata kidogo. So yote ni kwamba ni vitu ambavyo of course vilikuwa vinachagizwa na kwamba Mwijaku always anakuwa against na Diamond Platnumz. So kwa hichi ambacho kiliweza kuibuka cha Diamond Platnumz kuweza kuhusishwa na tabia za P Diddy za kuweza kudai alishaifika nyumbani kwa P Diddy pale, na of course aliweza kuambiwa aende kuangalia movie, lakini akaweza kukataa kutokana na alikuwepo wako na Swizz Beatz na vitu kama hivyo. Ni issue ambayo yeye ameweza kuichukulia katika namna ambayo ni kwamba anajitetea tu, ila hakuna ambaye aliweza Kupona kwenye mtego kama huo baada ya kufika nyumbani kwa P Diddy. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuangalia katika namna ambayo imekuwa ni tofauti kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana inazidi kuangalia hawa macelebrity wakubwa kama ni watu ambao wamekuwapo ni chanzo cha wao kuendelea kupata news mbalimbali, lakini pia kuendelea kuwachukulia kama ni role model kwao. So kwa mtu kama Mwijaku kuweza kudeclare kwamba alikuwepo Marekani na alipokuwepo Marekani bwana alijaribu kutembea baadhi ya mitaa ambayo P Diddy ni karibu na mtaani kwake na kuweza kupata details mbalimbali kuhusiana na yeye, tabia zake na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku bwana ameweza kupata update ya kwamba hakuna ambaye alishai kwenda nyumbani kwa P Diddy na mwisho wa siku akaweza kutoka salama kabisa salmini, kwa sababu ni mtu ambaye ameshazoea kwamba ukishafika nyumbani kwake, especially kama wewe ni mtu ambaye ni mkubwa zaidi na mbaya zaidi ni kwamba ni mtu ambaye umekuwepo ni mtu ambaye una influence, naweza nikasema ni mtu ambaye of course una power kubwa sana na hasa unafanya kazi ya muziki, basi lazima uwe kwenye trouble ambayo ni ya hali ya juu sana, japokuwa kwa maelezo ya Diamond Platnumz na maelezo ya aliodai kwamba alishafika nyumbani kwa P Diddy na kuna vitu ambavyo ataweza kuvifanya ambavyo sio vya kuweza kupost, ambavyo of course vina future ya mbele, ndivyo vimeweza kumfunga kwa kiasi kikubwa sana, na Mwijaku amezidi kupigilia misumari hapo kwa kuweza kudai kwamba hakuna ambaye aliweza kutoka salama pindi ambapo alifika nyumbani kwa P Diddy. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.